Huenda likaitikisa serikali ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, kwani chama kimojawapo ambacho ni sehemu ya serikali yake ya mseto kimetangaza kujitoa na kujitenga kabisa na mipango ya mafunzo ya lazima ya kijeshi. Hii ni TriGen Media, mimi ni Jennifer Mudete. Kwa mujibu wa mtandao wa habari wa Ynet wa Israel ni kwamba chama kilicho chini ya misingi ya imani kali ya madhehebu ya Orthodox nchini Israel cha United Torah Judaism kinachoiwakilisha jamii ya Haredi hakiridhishwi na mapendekezo hayo ya muswada wa sheria uliowasilishwa siku ya Jumatatu kudhibiti utumishi jeshini wa waumini wa imani kali ya madhehebu ya Orthodox. Hata hivyo, wabunge wa chama hicho akiwemo naibu waziri wa usafiri na waziri anayeshughulikia masuala ya Jerusalem wanatarajiwa kujiuzuru nyadhifa zao serikalini. Nalo gazeti la Times nchini Israel limeripoti kwamba hatua yao hiyo huenda ikahitaji saa 48 kabla ya kuanza kutekelezwa ili kumpa Netanyahu muda zaidi wa kujitafakari upya kuhusiana na mapendekezo yake. Chama cha United Torah Judaism kina viti vipatavyo 7 katika bunge la Israel Knesset lenye jumla ya viti 120. Iwapo chama hicho kitajiondoa kutoka kwa serikali ya mseto ya Netanyahu, kutapunguza idadi ya viti na serikali kusaliwa na viti 61 tu, hivyo kuwa na wingi wa kiti kimoja tu bungeni. Katika hatua hiyo inayotajwa kuongeza utata kwa Waziri Mkuu Netanyahu, kunatajwa kutaleta utata zaidi kwa Waziri Mkuu na kwa chama kingine cha imani kali za madhehebu ya Orthodox Shas. Hii ni TriGen Media.